Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Mgomo wa madaktari umeingia siku ya pili huku wanachama wa muungano wa madaktari KMPDU wakifanya maandamano kulalamikia serikali kufeli kushughulikia matakwa yao. Clement Masombo ana mseto wa taarifa hiyo.
Taifa, madaktari kupitia muungano wao wa KMPDU wakisisitiza kuwa mgomo utaendelea hadi serikali itakapotoa suluhu ya kudumu kuhusu malalamishi yao. Katika kaunti ya Kisumu, mwenyekiti wa muungano huo ukanda wa Nyanza, Onyango Ndonga, amedai kuwa madaktari wamenyanyaswa kwa muda na kwamba hawana nia ya kusitisha mgomo huo.
Mgomo wetu wa mwisho tulikuwa nao ulikuwa ni mwaka wa 2017. Imekuwa miaka 7 na serikali haijatimiza even ile maktaba ambaye walitia saini 2017. And that is part of the strike tuko nao sahi. Tunawaambia 2017 mulitia saini hii mktaba, kwa nini hamjafanya mambo haya ambayo mulikubali mutafanya? Na sasa wanatuambia turudi tukae chini kunegotiate tena maktaba ingine ambaye pia tunashuku fulfill. Hii mgomo tunasema kwanza fulfill all those promises in that CBA.
Katika kaunti ya Turkana, madaktari waliandamana kulalamikia mazingira mabaya ya kazi ikiwemo kutolipwa kwa madaktari walioajiriwa kwa kandarasi.
Where we have in the sub-county level, you find only one doctor covering one whole sub-county. And this doctor has to deal with the medical issues, the surgical issues, and all the emergencies. And in case there's a referral from one sub-county to the main hospital, LCRH, there's no proper referral system. You find patients being carried by border borders. We're losing mothers who are being carried. They need emergency CSs, and they're being carried through border borders. We don't have proper referral systems in the county.
Kule magharibi, kaunti ya Kakamega, waziri wa huduma za afya Bernard Wesonga amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo imeajiri madaktari kwa kandarasi ya muda hadi mgomo utakapositishwa.
We do have essential places or units like theater, ICU, units that are going on. But what's affected most right now is the clinics that require the doctors to be present for the patients to be seen.
Katika kaunti za Nyeri na Mombasa, wagonjwa wamesalia kwenye njia panda huku madaktari wakikosa kufika kazini. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Wagonjwa katika hospitali mbalimbali za umma kote nchini wameendelea kukosa huduma za madaktari huku mgomo ulioanza Alhamisi ukiingia siku ya pili.